Vidole ni vitatu. Nikisema NARC Kenya unanipatia hivi. Tingisha vidole vitatu NARC Kenya.
Katika siku ya mwisho ya tatu ziara yao Ukambani, wana One Kenya Alliance walizama kaunti ya Machakos Jumamosi,
Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wapindu.
ikiwa ni katika awamu ya kwanza tangia kujiengua kwa kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula na yule wa ANC Musalia Mudavadi. Kinara wa NARC Kenya Martha Karua ndiye alikuwa hapa na mwenzake wa KANU Gideon Moi na Kalonzo Musyoka katika kile ambacho kiliashiria kusaka uungwaji mkono na kutoa uongozi mbadala, kinyume na inavyosemekana farasi ni wawili.
Wao wanajifuna kwa horses and chariots, but we will trust in the name of the Lord and we are going to come in a strong way. Nikasema Buffalo Soldier ameingia, Buffalo Soldier ameingia.
Wale wengine wote wanatafuta vyeo kwa vyama mbalimbali. Angalia historia ya mtu, hiyo ndio itakwambia ni nani anakuongelezea, na ndivyo ujue, ndivyo uweze kuelewa kama ni fisi amevaa ngozi ya kondoo, na uelewe wewe huwezi ukaajiri fisi kuchunga kondoo wako.
Kalonzo akatumia fursa hiyo kuwakashifu wapinzani wake, naibu rais Daktari William Ruto pamoja na vinara waliojiunga naye majuzi, bila kumsaza mwaniaji kupitia Azimio la Umoja Raila Odinga,
Wakichukua wanasema ate kwanza, wanasema Kenya kwanza, wanasema tudidanganyane, tusidanganyane, Kenya ati Kenya kwanza. Kumbe wanadanganyana, na ukweli wa mambo ni wakishinda hawa Kenya kwisha, badala ya Kenya kwanza, Kenya kwisha, kwa sababu wafisadi wajulikana.
Usikubali wengine wachukue ushukani, kwa sababu wakichukua ushukani Kenya kwisha.
na kuwa Wakenya wasione hivi hivi inavyoaminika.
Kiongozi anakuja anasema milioni 1 iko hapa, mingine iko pale, mshahara wake tunaujua. Uulize huyu mwizi wa ajabu, yaani hadharani mwizi. Wa Kenya tukatae wizi, badala tutusema, nilisema Kalonzo tutaenda, mimi siwezi kwenda peke yangu kama vile dada Senator Kavindu aliomba. Hatuwezi kwenda hii safari peke yetu. Ndio nikakuja niwaombe watu wa Machakos, mnisaidie tuende Ikulu pamoja, sitaenda peke yangu.
Yo juzi walianzia Kitui, wakakita kambi Ijumaa Makueni na mwisho wa kwisha Jumamosi wakaelekea Machakos. Vinara hao wameapa kuungana pamoja hadi utepeni. Wanasema watashirikiana kikamilifu kwa lengo la kukomboa taifa kutokana na wale ambao wamelidhulumu.
Wazazi wanaumia kwa sababu hawana karo, biashara zimefungwa kwa sababu ya ufisadi, zingine kwa sababu ya corona. Sisi wanaoka tutasema tutaleta free secondary education form 1 mpaka form 4.
Tuwe kitu kimoja muhimu ya kila kitu ambayo iko mbele ni kuhakikisha kwamba tumemaliza ufisadi, na tungependa watu wajue, na mi nasemanga, watu nasemanga pengine hii ni uchezo. Lazima watu wajue ufisadi ni kifo.
Jumapili mipango yao kaunti ya Kirinyaga. Quinton Musyoka, Undugu TV.
Ndina ndita itwende kazi.